Nasisitiza KUMUITA mtu ni mtu na nusu, mtu wa aina yoyote ni kufuru, kwa sababu mtu aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu.
Ndio.
Mtu aliumbwa kwa sura na mfano wa nani? Ukimuita huyu mtu ni mtu na nusu, maana yake ni zaidi ya Mungu. Hapana. Jambo la pili, naona ni kudhulumu, ni kuidhulumu nafsi yako, kumsifia mtu kwamba anafanya vizuri wakati watu wanalia, kumsifia mtu ili tu wewe upate fedha, upate nafuu fulani. Mimi ninachojua, wanadamu mnazidhulumu nafsi zenu.
Naam.
Mwanadamu, binadamu ni utu, sio vitu.
Ndio. Naam.
Mwanadamu ni utu, sio cheo.
Naam.
Mwanadamu ni utu, sio mali.
Kweli.
Unajua kuna kitu naona pengine kizazi na wakati huu tutakaopita, wakati huu utakaopita, watauawa sana watu wema. Pengine wakati huu utakaopita watauawa sana watu wema. Mimi situmii neno watafariki sana watu wema, natumia neno lililonyoka. Watateswa sana, watauawa sana, watafungwa sana watu wema na walio na wivu juu ya Bwana. Kwa sababu hii Biblia tunayosoma, akina Yohana waliona matendo maovu ya Herode, walienda kumfuata, kumtaja Herode hadharani. Hili jambo si jema. Yesu aliwaona watu, funua sehemu yoyote kwenye Biblia, Yesu aliwaona watu, aliwaona watu wakifanya matendo mabaya, akawaambia hilo mnalo lifanya si jema. Na mpaka leo ukishasema kuhubiri neno la Mungu, ukishasema kunyosha mapito ya Bwana, ukishasema kila pando ambalo halikupandwa na baba yangu litang'olewa, ujue unamaanisha kila mwanadamu ambaye atafanya kitu akikipromoti kuwa kizuri ili hali sio kizuri, wewe utaonyesha mbadala wake kwamba hiki sio kizuri, kizuri chenyewe ni hiki hapa.
Naam, naam, naam. Naam. Amen, amen, amen.
Kwa mfano, ukishasema hubiri habari njema, manake kanusha habari mbaya, sema kinyume cha habari mbaya.
Kweli.
Hiyo ndio maana ya hubiri habari nini? Habari njema.
Naam.
Mpaka uiseme hii ni njema, lazima uidentify, uiweke wazi habari mbaya, useme ninapoambia hii ni njema, hii ni njema, mbaya yenyewe ni hii. Kwa mfano, shida ya kutaja jina la mtu na kusema makosa ya mtu, hilo kosa linambarikiwa tu. Hakuna mtu mwingine yoyote huko nje ambaye akitaja jina la mtu akasema makosa yake anachukuliwa hatua yoyote. Hakuna vinginevyo, kama tu ni wale wanasiasa. Lakini sasa hivi wanasiasa ni kama wengi wameshapatana patana. Kwa hiyo waseme wale wanasiasa wale ambao hawajajulikana sana, wale wanaita wanaharakati, pengine hao ndio ukiona nasema sema huko pembeni, wa pembeni, sio hawa wengine wanaoitwa wana uhalali, wenyewe ni watu na nusu, hawa ni watu kamili. Kama kina Tundu Lissu, kila anapohutubia utakuta lazima ataje jina la mtu na makosa ya mtu. Wahubiri kwa sehemu kubwa lazima wataje majina, na wengi wanasema ninatabiri hivi. Kwa hiyo wote tuseme, kwa mfano hapa mimi niseme jamani, na kwa sehemu kubwa mimi natajaga jina la mtu ninapohubiri. Kwa hiyo maana yake nikishaweka tu neno jamani, ili msichukulie kama ni mimi nasema, ni Mungu anaongea hapa nilipo natabiri, msiseme mtu ni mtu na nusu. Basi na mimi tayari ili waniache.
Sababu hivi nilivyoongea hivi nikarusha peke yake, kakiruka tu kwa spidi kubwa. Wewe jua moto unaniwakia. Moto. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hapa niliposema tu jamani, KUMUITA mtu ni mtu na nusu ni kufuru, kwa sababu mtu aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu.
Kweli.
Ili waniache hapa, inabidi niseme Mungu ameniambia, Mungu amenifunulia, ananiambia hivyo. Haya basi tufanye hivi, sio mimi nayeongea, ni Mungu amenifunulia. Oh, ribashaka baba amasikara baba oh kanana na mama sikakakaka. Msimuite mtu Mungu na mtu na nusu rapa papa yatapa. Basi inawezekana kwa hili nitapona, sababu hapa sasa, kwa sababu nenda kwenye kanisa lolote la vijana wanaita manabii, hutaja majina ya watu na kutaja sifa za watu, aidha mchawi au akina kuhani Musa kutwa kucha wako, wewe ni mchawi, jina lako ni fulani, bibi yako ni fulani, hawa kijana fulani anaitwa kiboko ya wachawi, mara wewe ni fulani, unatembea na fulani, umemwacha mke wako, wewe ni malaya, mbele za watu, na vinaruka kwenye media. Ila tatizo, kosa pekee liko kwa Mbarikiwa akitaja jina la mtu. Nami nafahamu kwa nini mimi nikitaja jina la mtu hatua mbaya zitachukuliwa. Ni kwa sababu nalitaja jina la mtu katika pendo la kweli la Mungu la kutaka kumnusuru na kumwokoa mtu huyo katika mikono ya shetani na jehanamu na mateso ya milele. Hivyo mashetani huinuka kwa sauti kubwa, wakijua kabisa sauti ya mtu huyu ni sauti ya ukombozi wa kweli. Hivyo tusipomchukulia hatua huyu anaweza akawatoa watu wetu kwenye mikono ya laana na mateso na kilio cha milele. Lakini kiukweli hakuna anayehubiri popote, anayehutubia popote asiyetaja jina la mtu. Na hata ukifika mahali useme niaje nijikunje nisitaje jina, yani acha kuhubiri, acha kuongea, sababu humu kwenye Biblia popote utakaposoma utasema kitabu cha Luka, umeshataja jina la mtu. Utasoma tabia iliyofanywa humu, watu walikosea. Sidhani kama kuna sheria yote inasema jamani tutaje majina. Mhubiri utaje jina la wale tu waliowahi kuwemo kwenye Biblia utakapokuwa unakosoa. Kwanza hii sheria ya kutaja jina la mtu imeshaanza kufanya kazi sana, kwa sababu tumbarikiwa kuna kitu mashetani anawaza lazima tumtoeshe. Lakini vizazi vyote na nyakati zote, Waislamu akina Shehe Yahya wakati ule walikuwa wanataja majina mengi. Gwajima alikuja wakati fulani akataja, akasema Shehe Yahya hautaishi. Shehe Yahya aliondoka, Gwajima hajachukuliwa hatua zozote. Wapo akina Shehe Mwaipopo, akina Dr. Sule, akina nani yule aliyekuwa shehe mkuu wa Dar es Salaam, akina Dr. Nwaka, wametajana kwa majina na kuambiana tabia nyingi chafu chafu chafu. Hakuna ambaye TIS, usalama wa taifa, wamemfanyia mambo ya kikatili. Hakuna ambaye polisi, kwa sababu anasema haumkosei yule mtu, unakosea jamhuri. Akina Dr. Sule, akina Shehe Mwaipopo, akina nani yule kijana wa Arusha yule, akina Isaya Ben, wametaja jina la Mbarikiwa, wametaja majina ya mashehe wenzao, wametaja majina ya wahubiri wenzao. Hayo yote wale wote wanayataja vizuri, ila mtu pekee ambaye akitaja jina la mtu hastahili kuishi, hastahili kuwa salama, ni Mbarikiwa. Huyu hastahili kuishi.